Machafuko yanayoshuhudiwa huko mkoani Kivu Kaskazini na Kivu Kusini yanasababisha maelfu ya watu kukimbia makazi yao, huku maelfu ya watu yakipoteza maisha kutokana na vita vinavyoendelea kujiri maeneo hayo yakisababishwa na waasi wa M23, wengi wao wakiwa ni watoto, wazee, vikongwe, wamama wajawazito ambao na wamama wengine wazima, huku wakibebea mizigo kichwani na vitu vingine vya kuwasaidia katika usiku, ikiwa mvua yao, jua lao, baridi yao, kitu ambacho kinaendelea kuchoma mioyo ya Wakongomani kutokana na waasi wa M23 ambao waliamua kuingiza miguu yao katika udongo wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili linajiri ni baada ya waasi wa M23 kuingia katika nchi ya Kongo wanaoungwa mkono na Rwanda, kitu ambacho Umoja wa Haki za Kibinadamu inaendelea kulaani na vitendo hivyo vinavyoendelea huko mkoani Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, ambako watu wanaripotiwa kubakwa, watu wanauawa, watu wanachinjwa kama nyama. Ni huruma sana, huku ukiangalia kabisa vile watu wanavyoendelea kuteseka. Moja kati ya wakina mama ambao walikuwa wakikimbia kujinusuru maisha yao aliweza kuzungumza mbele ya TV yetu Mwana Wekaya, akiambatana watoto wadogo, wazee wakiwa wamechoka taabani tayari kutokana na kutembea kwa muda mrefu kuyanusuru maisha yao. Tumsikilize mwanamama huyu akiongea mbele ya cameraman ya radio na ya TV yetu Mwana Wekaya.
Numbi. Tukatoka Numbi tukafikia Kalungu. Kufika Kalungu hakuna amani, tukasema tufikie Minova. Tunafika Minova hakuna tena amani, bako naanza tupa vimabombe vinaanguka vinaua batu na wenzetu wa mingi walikufa na mabombe. Tukasema turudie twende njia ya Kalehe. Ngo tukaanza la mugulu leo njo senki juru tuko nalala munjia.